Kila mzazi ambaye ana mtoto anatamani sana kuona mtoto wake akiwa na malezi, akiwa na makuzi mazuri pamoja na malezi yake, maadili yanakuwa ni mazuri sana. Lakini anatamani pia kuona mtoto wake anakuwa na uwezo mzuri sana wa kiakili. Lakini wakati fulani baada ya kukua tunakuja kugundua kwamba kuna vitu fulani ambavyo tumevikosa. Labda unakuta una ulemavu fulani au una uwezo mdogo wa kiakili au una magonjwa fulani ambayo kumbe yangeweza kurekebishwa wakati ulipokuwa mtoto. Kwa hiyo tuna nafasi ya kufanya kama wazazi, tuna nafasi ya kufanya. Ndio maana nimeleta hizi tips ambazo zitakusaidia kuweza kumlea mtoto wako kuanzia toka tu pale anapozaliwa na umri wote ule wa utoto, ili kuweza kumsaidia kuwa na afya njema na kuwa na uwezo wa kiakili, uwezo mkubwa sana. Mtoto baada ya kuzaliwa tu, pale siku amezaliwa, anatakiwa apewe yale maziwa machafu ambayo yale mara wakati wa zamani walikuwa wanayamwaga, lakini sasa hivi unashauriwa na ni muhimu sana maziwa yale mtoto aweze kuyapata, kwa sababu yale maziwa yanakuja na virutubisho mbalimbali vya msingi sana ambavyo mtoto anavihitaji kwa ajili ya malezi yake. Lakini yale maziwa pia yanakuja na kinga ya mwili ambayo itasaidia kumkinga mtoto dhidi ya magonjwa mbalimbali ambayo yangeweza kumshambulia. Lakini yale maziwa pia yanapaka rangi, yana paint kwenye kuta za mfumo wa chakula, na hivyo yanamsaidia mtoto asiweze kupata maradhi katika mfumo wa chakula. Kwa hiyo yanauandaa mfumo wa chakula kwa ajili ya matumizi ya chakula cha aina nyingine hapo baadaye. Kwa hiyo ni maziwa ambayo ni ya muhimu sana kuweza kuyapata mtoto huyu punde tu anapozaliwa. Baada ya kuwa ameshazaliwa, miezi sita ya mwanzoni mtoto asipewe kitu kingine chochote zaidi ya maziwa ya mama yake. Kwa hiyo mtoto anyonye maziwa ya mama wa binadamu, sio maziwa ya mama wa mbuzi au maziwa ya nani, kwa sababu yale maziwa ya aina nyingine kama ya mbuzi, ya ng'ombe au yote ambayo unaweza ukayapata ni tofauti sana, yana kemikali yako tofauti na yale maziwa ya mama wa binadamu. Kwa hiyo lazima mtoto anyonye maziwa ya mama wa binadamu kwa sababu yana virutubisho na yana viambata vyote muhimu ambavyo mtoto anaweza akavitumia, kwa sababu maziwa mengine yana protini ambazo ni ngumu sana mtoto kuweza kuzisaga na kuweza kupata nguvu. Lakini pia maziwa haya mengine yanaweza yakawa na allergy kwa mtoto akajikuta ameharisha badala ya kupata virutubisho ambavyo binafsi. Kwa hiyo lazima mtoto apate maziwa ya mama wa binadamu. Kama mama yake ana shida, anaweza kutafuta maziwa hata mengine ya binadamu ambayo yanaweza kumsaidia sana kuweza kuendelea kukua vizuri. Ndani ya miezi 6 asipewe chakula kingine chochote, hata kama ni maji asipewe. Baada ya kuwa miezi 6 imepita sasa, mtoto anatakiwa aanze kupewa vyakula vingine mchanganyiko, katika mchanganyiko mzuri, tukianzia na vyakula ambavyo ni vyepesi au vyakula laini tukielekea vyakula vigumu. Kwa hiyo manake mtoto ataanza kupewa vitu kama maji. Maji akishaanza kuyazoea atapewa uji, atapewa vyakula laini kama hivyo juice, atapewa wali ambao ni bokoboko, atapewa hivyo, yani ule ugumu wa vyakula unazidi kuongezeka hadi hapo anapokuwa anaendelea na umri mkubwa sana. Lakini pia anatakiwa aendelee kunyonya maziwa ya mama yake huku akiendelea kupata hivi vyakula angalau hata kwa miaka miwili, lakini sio lazima sana. Aina ya vyakula muhimu kwa watoto ni vipi? Namba 1 ni vyakula vyenye nguvu au calories nyingi sana, kwa sababu watoto wanakuwa na shughuli nyingi sana za kufanya. Nadhani tunafahamu, ikitokea asubuhi ameamka mpaka jioni anapokuja kulala, inakuwa ni muda mwingi sana umepita, lakini kazi alizozifanya ni nyingi sana. Anacheza, anaruka huku na kule. Kwa hiyo anahitaji nguvu nyingi sana kwa ajili ya kufanya hizo shughuli zake anazozifanya kila siku, lakini pia kwa ajili ya ukuaji wa ubongo wake, lakini pia kwa ajili ya ukuaji wa mwili wake. Kwa hiyo anahitaji vyakula vyenye jamii ya karanga, vyakula vya mbegu mbegu kama maboga, alizeti, maparachichi, wali wa brown ni muhimu sana, na vyakula vingine vyenye asili kama hii, vyenye namna kama hii ni muhimu sana kwa ajili ya mtoto kuweza kumsaidia aweze Kukua vizuri. Vyakula kama hivi unaweza ukamchanganyia kwenye uji, kama inaweza ikawa ni ngumu sana kuviandaa kimoja kimoja na kumpatia kila siku. Unaweza ukaviandaa kwenye uji na ukampatia mtoto akaendelea kutumia. Vyakula vingine ni vyakula vyenye nyuzi nyuzi kidogo. Usimpatie mtoto vyakula vyenye nyuzi nyuzi nyingi, kwa sababu vyakula vyenye nyuzi nyuzi nyingi havina faida sana kwa mtoto, kwa sababu mtoto anatakiwa apate vyakula ambavyo ni rahisi kuvifyonza. Kwa mfano vyakula vyenye nyuzi ndogo ni kama wali, vyakula kama ndizi, vyakula kama mikate, vyakula kama juisi ya matunda. Ni vyakula ambavyo vinawafaa sana hasa hawa watoto wadogo ambao wanakuwa. Lakini kitu kingine ambacho ni maarufu sana sasa hivi, uji wa lishe. Watoto wanatakiwa wapate uji wa lishe. Unaweza ukanunua kwa watu mbalimbali ambao wanauza. Siku hizi wapo watu wengi sana ndio wanauza na makampuni mengi yanatengeneza, lakini pia unaweza ukaenda mbele zaidi ukatengeneza wewe mwenyewe. Lakini unapoenda kununua, jitahidi kuchagua ambayo ina mchanganyiko mzuri. Lakini kama ukiamua kutengeneza wewe mwenyewe, hakikisha kwamba unaweka mchanganyiko ule wote unaofaa. Weka karanga, vitu kama soya, mahindi, mchele, ulezi, vitu kama nadhani unaweza ukawa unavifahamu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unachanganya mchanganyiko mzuri ili kuhakikisha mtoto wako anapata virutubisho vyote vinavyofaa kwa ajili ya mwili wake. Maji. Hakikisha kwamba mtoto wako anakunywa maji. Jamani, asilimia karibia 60 hadi 70 huko ya mwili ni maji. Kwa hiyo ukimpatia mtoto wako maji ya kutosha kila siku, atakuwa na afya njema, kwa sababu seli zake zitakuwa zinaweza kufanya kazi vizuri na atakuwa na afya njema na akili ya kutosha. Faida ambazo mtoto anaweza akazipata kwa kula vyakula vya mimea na sio wanyama. Hatushauri sana mtoto ale vyakula vya wanyama sana. Ikiwezekana kabisa unaweza ukamsaidia kuviepuka. Mpatie vyakula vya mimea, kwa sababu vyakula vya wanyama, amini vyakula vya mimea vina virutubisho au vitamin nyingi sana. Vitamini nyingi sana. Hapa nikizungumzia hasa hasa ambayo ni maarufu, ambayo ni muhimu zaidi, ni vitamini C, ambayo vitamini C inasaidia katika kufyonza ufyonzwaji wa madini ya chuma, ambayo madini ya chuma yakikosekana ni kwamba unaweza ukapelekea kupata anemia, yani upungufu wa damu. Alafu pia katika mimea kuna phytochemicals. Hizi ni kemikali ambazo zinailinda mimea dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mimea yenyewe inatumia kemikali yake muhimu kwa ajili ya kuilinda dhidi ya magonjwa kama bakteria. Kwa hiyo maana yake inakuwa ni kama kinga. Kwa hiyo unapokuwa unakula mazao ya mimea au vyakula vya mimea, ni kwamba unasaidia kuweza kuichukua ile phytochemicals ambayo ipo kwenye mimea na kukupatia wewe kinga dhidi ya magonjwa kama kansa, dhidi ya magonjwa mengine mbalimbali ambayo yanasababishwa na vimelea mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutumia vyakula vya mimea kuliko vyakula vya nyama, hasa kwa mtoto wako, ikiwa unahitaji mtoto wako awe na afya njema. Lakini kwa kula vyakula vya mimea na kuepuka vyakula vya nyama, mtoto wako atakuwa ameepuka magonjwa ya kisasa ambayo yanaua watu wengi sana sasa hivi. Kwa sababu magonjwa ni rahisi sana kuweza kupata magonjwa kutoka kwa wanyama kuliko kutoka kwa mimea. Yaani yale magonjwa ambayo yapo kwa wanyama ni rahisi sana kuyatoa kutoka kwa wanyama na kuyapeleka kwa binadamu kuliko kutoa magonjwa yaliyopo kwenye mimea na kuyaleta kwa binadamu. Na wanyama pia nyama yake ile ina, au product zake zinakuwepo na mafuta, ambayo mafuta haya ni yale ambayo ni hatari kwa afya. Lakini mafuta yanayotokana na mimea ni mazuri sana, mafuta kama ya alizeti na vitu kama hivyo yanakuwa ni mazuri sana kikemikali kwa ajili ya afya zetu. Lakini mafuta yanayotokana na mimea na wanyama ni yale ambayo yanakuja kutusababishia magonjwa kama kiharusi, yanakuja kutusababishia magonjwa kama kisukari, yanakuja kutusababishia magonjwa kama mshinikizo la juu la damu, magonjwa saratani, magonjwa ya moyo, ini na figo. Kwa hiyo magonjwa kama haya yote ni hatari sana ambayo yanaua sana watu wengi kwa sasa hivi. Kwa hiyo unapokuwa umemwepusha mwanao na vyakula vya nyama au vinavyotokana na wanyama sana, unakuwa umemsaidia sana, hata hapo baadaye atakuwa na afya njema sana. Je, hivi unapenda sana kuona mwanao awe na afya njema pamoja na akili nyingi? Ni rahisi sana, unaweza ukafanya hivi. Mpatie vyakula ambavyo vimetokana na mimea, mwepushe na vyakula vilivyotokana na wanyama kama nilivyoeleza hapo awali. Kitu kingine, mshughulishe.
Ili kuweza kukuza ubongo wake, kuweza kukuza upande wake wa akili awe na IQ kubwa na uwezo mzuri wa kufikiria, awe na maadili mema, ni kwamba mfundishe kusoma vitabu, mfundishe kusoma vitabu, lakini mfundishe kupaka rangi pamoja na ufundi mwingine mbalimbali. Inaaminika kwamba kutokana na utafiti, watoto ambao wanafundishwa ufundi au wanaofundishwa kupaka rangi, yani kujifunza kuchora na kupaka rangi, ubongo wao unakuwa sana, kwa sababu kabla hajaweza kuanza kusoma akiwa mdogo, unaweza kumtafutia kuna vitabu au kuna namna mbalimbali ambazo unaweza kumsaidia awe anachora au unamchorea halafu anapaka rangi, au unampatia mafumbo mbalimbali au mapazo zile mbalimbali za kuweza kumsaidia akili yake iweze kushughulika, ili aweze kukuza ubongo wake, kwa sababu katika umri huo ubongo wake unaendelea kukua na yupo kama karatasi. Kwa hiyo kila ambacho unakileta anakishika na kinaweza kuwa na athari mbalimbali katika maisha yake ya baadaye. Lakini baada ya kuwa ameshaanza kufahamu kusoma, msaidie aanze kusoma vitabu. Msimamie, labda kwa wiki moja mwambie utasoma kitabu fulani, alafu mwisho wa wiki nitakuuliza kwenye kile kitabu umejifunza nini. Kwa hiyo utanipatia summary ya kile kitabu ambacho umekisoma. Kwa hiyo ukimfundisha vitu kama hivi kila siku kila siku, ubongo wake unazidi kukua, unazidi kukua, na atakuwa ni mtu ambaye ni tofauti sana katika dunia hii ya leo. Tofauti sana na watu wengine ambao watoto wao wanaangalia sana TV, wanachezea sana simu na vifaa kama hivyo, wanacheza sana video games, wana vitu vyote hivi ambavyo nimevitaja, au kuangalia sana movie, ni vitu ambavyo vinaharibu sana akili za watoto. Wazazi wengi wameendekeza, nasema wanapenda, wanawajali watoto wao, lakini kwa kuwaonesha vitu kama hivi na kuwashirikisha vitu kama hivi, wanasahau vitu vya msingi, na hivyo akili za watoto zinaharibika kila siku. Mwisho wa siku mtoto anakuwa na uwezo mdogo wa kufikiria, hata ukimfundisha maadili mema hawezi kuelewa kwa sababu ubongo wake tayari umeshaharibika na IQ yake imeshuka, hana uwezo wa kufikiria. Mzunguko wa umaskini utaendelea. Kwa hiyo kwa kufanya hivi utakuwa umemsaidia sana mtoto wako kuweza kuwa na afya njema. Kumbuka, zawadi ya kwanza kabisa mtoto wako anapozaliwa ni chanjo. Hakikisha mtoto wako kwanza anazaliwa hospitali. Ni marufuku kuruhusu kuzalia nyumbani. Hakikisha kwamba unazalia kwenye kituo cha afya au hospitali ili kuhakikisha kwamba unapata zile huduma zote za msingi. Chanjo ni kitu cha muhimu, cha muhimu sana. Asante sana kwa kuangalia video yetu. Unaweza ukashiriki na wenzako kwa kulike, alafu pia share kwa wengine video hii ili waweze nao pia kujifunza, ili tuweze kuwa na taifa zuri sana baadaye. Lakini kama una kitu fulani unatamani kuweza kutushirikisha, labda una swali au una maoni au una elimu fulani ambayo unatamani pia kutushirikisha, nenda hapa kwenye sehemu ya kuandika comment, andika comment yako, alafu mimi pia nitazipitia. Kama kuna swali nitalijibu, tutajadili pamoja na tutaweza kuelimishana. Lakini usisahau kitu cha msingi, subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata video nyingi nyingi kadri zinavyozidi kuendelea kuja. Karibu sana, hii ni Nature Series.